Mwenyekiti wa kitongoji hichi anaomba watu wote tukutane kwenye kijiji pale chini ya muembe sasa hivi. Mumenielewa?
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi wananchi ndiyo msingi mkubwa wa mamlaka. Kwa hivyo halmashauri ya wilaya tunachagua mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji vilivyopo kwenye kijiji chenu. Jumla wa viongozi wanaochaguliwa kwenye halmashauri ya kijiji chenu ni wasiozidi 25, na kwa pamoja wanaitwa halmashauri ya kijiji. Jumla ya viongozi wa mtaa wanaochaguliwa kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa ni 6, wanaoitwa kamati ya maendeleo ya mtaa. Kwa hiyo wito kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, kila mwananchi anatakiwa akajiandikishe katika daftari la mtaa, linakuja kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20.
Sisi wazee mmetuandalia mazingira gani wazee?
Nyinyi wazee, mama wajawazito na walemavu mumepewa kipaumbele, hakuna kupanga foleni. Wewe pitilisa tu.
Oh.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Mtazamaji, hii ni Tufunge Safari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka huu wa 2024. Karibu sana ungane nami katika kipindi hiki cha Tufunge Safari maalum kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali katika kuelekea uchaguzi huo muhimu kwa taifa la Tanzania. Channel 10, Magic FM, Channel 10 Plus kwa pamoja tumeamua kwamba mwaka huu tujivae kidete kuhakikisha kwamba tunashiriki kutoa elimu kwa jamii ifahamu, itambue umuhimu wa uchaguzi huu na kushiriki kikamilifu. Mimi naitwa Esther Amandus Zelamula, ndiye ninayekuongozea kipindi hiki. Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Hapa studio ninaye mgeni, yeye ni injinia au mhandisi Andrew Kisaka. Yeye ni meneja huduma za utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante sana.
Naam, na kwa kuanza kipindi chetu moja kwa moja, Mhandisi Andrew Kisaka, tunafahamu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA mara kwa mara imekuwa ikielekeza na kusisitiza ulazima wa vyombo vya habari vya utangazaji kuzingatia kanuni za utangazaji. Lengo ni kuhakikisha kwamba inawalisha walaji maudhui ambayo yanafaa. Sasa katika kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa, TCRA imeandaa nini kwa vyombo vya utangazaji?
Ya, nashukuru kunipatia nafasi hii ili niweze kuzungumza kuhusu vyombo vya utangazaji tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Kwanza kabisa, tuna kanuni zinazosimamia uchaguzi wa vyama vya siasa. Na hizi kanuni zimeandaliwa maksudi ili kuhakikisha kwamba vyombo vya utangazaji vinatenda haki kipindi hiki kuelekea uchaguzi na wakati wa uchaguzi na wakati wa kutangaza matokeo. Wote tunafahamu kwamba vyombo vya utangazaji vina ushawishi mkubwa sana kwa jamii, na taarifa au maudhui yanayotolewa na vyombo vya utangazaji yanawafikia wananchi wengi kwa haraka zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kusipokuwa na uratibu mzuri wa vyombo hivi vya utangazaji na vikatumika vibaya, tunaweza tukaharibu uchaguzi. Ndiyo maana kanuni za uchaguzi wa vyama vya siasa zimetungwa ili namba moja, kutendea haki vyombo vyote vyama vyote ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Lakini dhumuni jingine ni kuhamasisha wananchi washiriki katika kupiga kura.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kama sababu nne nazoweza kutaja. Kanuni za utangazaji za vyombo za vyama vya uchaguzi, vyama vya siasa, kwanza kabisa vina wajibu wa kuwahamasisha wananchi washiriki katika kujiandikisha.
Siasa. Mm. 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 Mm.
Na baada ya kujiandikisha, vyombo hivi vya utangazaji vina wajibu sasa wa kuwasilisha au kuwapelekea wananchi habari, utaratibu na kampeni zote zinavyokwenda za vyama vya siasa.
Mm. Mhm. Okay.
Kipindi cha kampeni wanatakiwa wape taarifa wananchi kampeni zinakwendaje. Na baada ya kampeni inakuja swala la siku ya kupiga kura. Wananchi lazima wapate taarifa ya jinsi kura zinavyopigwa siku ya kupiga kura.
Okay.
Alafu wajibu wao wa mwisho ni kuwafikishia wananchi matokeo ya uchaguzi.
Mhm.
Lakini matokeo ya uchaguzi yana taratibu zake na kanuni zimeeleza wazi kwamba zina matokeo ya uchaguzi yanatangazwa na Tume ya Uchaguzi.
Mm. Mm. Sasa umezungumza kwa kina kuhusiana na kanuni za siasa au za utangaza kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa na namna gani vyombo vya habari vinapaswa kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na swala zima la utaratibu huo wa kampeni utakavyokuwa. Umezungumzia pia kuhusiana na siku ya kupiga kura, vyombo vya habari vina wajibu wa kuelimisha mpaka utaratibu utakapokamilika. Sasa kwa upande wa vyombo hivyo vya utangazaji, tayari umezungumzia hizo kanuni na taratibu zote. Kwa upande wa vyombo vya utangazaji, TCRA sasa imewaandalia nini watangazaji katika kuhakikisha kwamba hayo ulioeleza yanafanikiwa?
Kwanza kabisa na ambalo ni la muhimu ni kutoa elimu kwa vyombo vya utangazaji.
Ndio.
Kanuni hizi zipo, kanuni za uchaguzi wa vyama vya siasa zipo.
Ndio.
Tulikuwa na kanuni ya mwaka 2015 ikafanyiwa marekebisho kwa ajili ya vyombo vya utangazaji mtandaoni, vimekuja kwa wingi sana hapa katikati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi na kuingiza baadhi ya vifungu ambavyo vitaongoza vyombo vya utangazaji vilivyopo mtandaoni.
Ndio.
Kwa hiyo la muhimu sana ni elimu.
Ndio. Mm.
Na hii elimu tumeshaanza kuitoa. Tumetoa kwenye kanda zetu za Mamlaka ya Mawasiliano. Tumekuwa tukiita waandishi wote, watangazaji wote na kuwapitisha katika hizi kanuni kama kukumbushwa, maana zilikuwepo na ni wajibu wa watangazaji kuwa wanazisoma na wanazielewa.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini kama kukumbusha, kwa sababu kanuni hizi kila wakati zinatumika unapokaribia uchaguzi.
Mm.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa elimu, kuwakumbusha watangazaji na kusoma vizuri vile vipengele vyote, ili wakati wanatoa taarifa kwa wananchi kuhusu mwenendo wa kampeni, kuhusu mwenendo wa uchaguzi, basi wanazingatia hizi kanuni ambazo tunazo.
Ndio. Mm. Mm. Sasa Mhandisi Kisaka, kuna hatari gani sasa iwapo hivi vyombo vya utangazaji vitakiuka kwa makusudi kanuni za utangazaji hususan katika huu uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kwanza kabisa, chombo cha habari hakitakiwi kionekane kinapendelea au kinaegemea upande mmoja.
Mm.
Hili ni tatizo. Chombo chochote kikijitabanaisha kwamba kina ushabiki wa chama fulani, kinaegemea upande fulani, tayari linakuwa ni tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Kama nilivyokueleza, chombo cha habari kina ushawishi mkubwa kwa jamii.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo zile kanuni ziko vizuri sana.
Kabisa.
Kwanza labda niseme machache ambayo yamewekwa kwenye kanuni kuhakikisha kwamba vyombo vya utangazaji haviegemei upande mmoja.
Mm.
Kwa mfano, tuna kampeni zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Kuna walioko chama A kiko Mwembe Yanga, chama B kiko labda hapa Mnazi Mmoja, chama C labda kiko Ubungo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chombo cha habari lazima kihakikishe kwamba kinaripoti mwenendo wa kampeni wa chama A, chama B na chama C kwenye maeneo ambayo vyama hivi vinapaswa kutoa taarifa kabla kwa vyombo vya habari kwamba tutakuwa mahali fulani kwa ajili ya kampeni, ili chombo hiki kiweze kupanga waandishi wake kwenda kuchukua taarifa za mwenendo wa kampeni.
Ndio. Ndio.
Sasa imechukua taarifa zile, inapozipeleka kwenye chombo cha utangazaji kitatoa nafasi sawa.
Ndio. Nafasi sawa.
Kwa mfano, kwenye taarifa ya habari, chama A kama umekipa dakika 1 kwenye taarifa ya habari, chama B nacho kipe taarifa ya habari dakika 1, chama C nacho kipe taarifa dakika 1.
Ndio. Dakika moja. Moja.
Sio chama A ndio kinatawala taarifa yote ya habari unakipa dakika 5, alafu chama B unakuja unakipa dakika 1.
Alafu B moja.
Hujatenda haki. Hujatenda haki. Kwa hiyo ukizisoma hizi kanuni zinawasaidia sana watangazaji kutoonekana wanaegemea katika chama fulani kwenye kipindi cha kampeni.
Na adhabu zake ni nini iwapo itakiuka? Kwa mfano wakati wa kampeni tuna TCRA inatuelekeza kwamba chama A dakika 3, chama B dakika 3 na chama C dakika 3. Lakini chombo cha habari kikatangaza dakika 3 chama A, C dakika 1, adhabu yake ni nini hapa?
Adhabu mara kwa mara huwa tunaangalia hali halisi ya kosa lilivyotendeka.
Okay.
Inawezekana sio makusudi, inawezekana ni makusudi. Kwa hiyo tunaangalia hali na mazingira ya kosa lilivyofanyika. Na adhabu zake ziko bayana, zimewekwa kwenye kanuni. Kuna onyo, alafu kuna adhabu, lakini vile vile kuna kufungiwa. Na ndio maana nasema adhabu inategemea mazingira ya lile kosa lilivyofanyika.
Okay. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imejipanga vipi kuhakikisha kwamba hivi vyombo vya habari vya utangazaji yakiwemo majukwaa ya mitandao ya kijamii vinazingatia kanuni za utangazaji kwa maslahi mapana ya taifa la Tanzania?
Hapo kwenye mitandao ya kijamii hapo huwa ndio kuna shida.
Ndio.
Kuna shida kwa sababu watu wengi wako huko na kila mmoja ni mwandishi wa habari. Kila mmoja anataka ajione kwamba yeye ndio ame break news mapema. Sasa hili tuliliona, na ndio maana nimekuambia kwamba tulipohuisha kanuni zetu 2015 tuliweka hivi vipengele maksudi kwa ajili ya vyombo vya habari na utangazaji vilivyoko kwenye mtandao, ili na vyenyewe viweze kujua ni kitu gani wanatakiwa kufanya wakati wa uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Na tumefanya juhudi kubwa sana, tumewaita kupitia vya chama chao kinaitwa Jumikita.
Ndio.
Bahati nzuri hiki chama kilipoanzishwa, Mamlaka ya Mawasiliano, tuliona ni chama muhimu sana kwa sababu kinatupa fursa ya kuongea na vyombo hivi vya utangazaji mtandaoni kwa wakati mmoja, na vimekuwa vinasaidia sana katika kutoa elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia chama hiki tumekuwa tunawaita wenye vyombo hivi vya utangazaji mtandaoni, tunawapa elimu na tumeendelea kuwapa elimu. Hata hapa majuzi tulikuwa nao tunatoa elimu.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi sana katika haya mambo tunataka kupunguza yale makosa yanayotokana na kutofahamu na kutokuwa na elimu. Lakini la muhimu kabisa, tumejitahidi hizi kanuni tumeziweka kwenye Kiswahili.
Ndio.
Unajua kanuni hizi kwa watu wetu hasa utangazaji,
Ndio, ndio.
vyombo vyetu hivi tunajitahidi sana kanuni nyingi kuziweka katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hatua ya kuliweka katika lugha ya Kiswahili hivi karibuni ilikuwa imelenga kwamba hawa wanaotoa huduma za utangazaji mitandaoni waelewe vizuri hizi kanuni, waelewe vizuri wajibu, ili wasije wakafanya makosa ya kizembe. Yeah.
Asante sana. Kwa hiyo ndugu zetu wa kwenye mitandao ya kijamii, nina imani mmemsikia Mhandisi Kisaka hapa akizungumza kwa kina umuhimu wa nyinyi kutambua kanuni zinasemaje ili msikiuke, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mhandisi, tunafahamu kwamba maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano yamewezesha mitandao hii ya kijamii kuwafikia watu wengi zaidi, tena kwa muda mfupi au kwa haraka zaidi. Sasa TCRA inatoa tahadhari gani kwa baadhi ya waendeshaji wa mitandao hii ambao hawazingatii kanuni wala taratibu za usambazaji maudhui licha ya kwamba elimu ameipata?
Yeah. Kitu muhimu sana tunapokuwa katika kipindi hiki na sisi kama wasimamizi wa sekta ya utangazaji, unatakiwa uwe na vifaa vya kufuatilia maudhui yanayorushwa, na tunajizatiti sasa hivi tunaboresha kifaa chetu cha kufuatilia maudhui iwe ili wanaita kiwe ni state of the art, kiweze kufuatilia maudhui kwa ukaribu zaidi, hasa wale wanaovunja sheria na kanuni.
Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio. Sheria.
Kwa hiyo huu ni ujumbe mzito wao kwao kwamba na sisi tunajua teknolojia inabadilika. Kwa hiyo hata sisi vifaa vyetu vya ufuatiliaji wa watoa huduma lazima vibadilike, viwe vya kisasa na vifanye kazi kwa ubora na haraka zaidi. Kwa hiyo hilo linafanyiwa kazi na tunajua kwamba tunaelekea katika kipindi hiki. Kwa hiyo tumejizatiti vizuri kwa kuwa na vifaa vya kisasa.
Ndio. Okay. Na hivi sasa tumeona kwamba kuna baadhi ya wanasiasa kama tunavyoshuhudia katika nchi zingine kwamba wamekuwa wakitumia hii mitandao ya kijamii kuchochea vijana kufanya maandamano, kufanya siasa vurugu, unaona, pamoja na ghasia. Sasa kwa kutoa kwa kauli hizi zenye chuki ambazo zinahamasisha mifarakano katika jamii imekuwa kama kawaida katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Unawaambia nini vijana sasa kuhusiana na kuepuka huu ushawishi wa wanasiasa kama hao?
Kwanza jambo ambalo ni muhimu sana ni uelewa kwanza. Vijana wenyewe waelewe hatari ya chombo cha utangazaji, kwamba kikitumiwa vibaya kinaleta madhara kwa nchi.
Kabisa.
Kwa hiyo waelewe hiyo, na ndio maana mara kwa mara Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunajua kwamba chombo cha habari au cha utangazaji ni kama kisu.
Naam.
Unaweza ukakitumia vizuri kisu kwa manufaa au ukakitumia vibaya kwa kujeruhi. Sasa mchakato wa kutoa leseni hizi za kumiliki chombo cha utangazaji huwa ni mchakato ambao unahakikisha kwamba huyu tunayempa leseni kwanza ni mtu ambaye ana maadili na anaweza kumiliki chombo hicho.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tahadhari ni kitu cha kwanza kabisa.
Ndio, ndio.
Lakini kama nilivyoeleza awali, vijana wenyewe wanatakiwa wajielewe kwamba chombo tunachokupa, leseni tunayokupa ya chombo kutoa huduma za utangazaji ni hatari kidogo kama itatumiwa vibaya.
Ndio, ndio.
Lakini la mwisho, lakini kwa umuhimu vile vile, ni kama nilivyokuambia, kuwa na mtambo au kifaa cha kufuatilia mwenendo wa maudhui ya kawaida haya ya radio na television na yale ya mtandaoni, ambacho ni cha kisasa, kitafanya kazi kwa haraka na kwa ubora.
Ndio.
Hilo ndio tunakamilisha, tunaendelea kujiandaa kwa hilo.
Mtazamaji, nina imani kwamba umemsikia Mhandisi Andrew Kisaka akizungumza kwa kina kuhusiana na kanuni za utangazaji kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu 2024. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutawasikia wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari wanazungumza nini, wana ufahamu gani kuhusiana na kanuni za utangazaji hususan katika kipindi cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Imeshafika, uchaguzi wa serikali za mitaa umewadia. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana na mzee, watu wenye ulemavu, twendeni tukajiandikishe, twendeni tukagombee, twendeni tukapige kura nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kitongoji, mtaa, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na kamati ya mtaa. Msikilize mgombea, mchambue mgombea, yule mwenye maono ya kukuletea maendeleo yako, huyo ndio wa kumchagua. Maana neno ningejua huja mwisho wa safari.
Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Mtazamaji, sasa tumerejea katika awamu nyingine. Sasa hivi tuwasikie wahariri pamoja na waandishi wa habari wana uelewa gani, wana ufahamu upi, wanasema nini kuhusiana na kanuni za utangazaji kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sisi kama Jukwaa la Wahariri Tanzania, mojawapo ya majukumu ya msingi ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari na wahariri wanapofanya kazi wanafata utaratibu kwa mujibu wa sheria, na kama yapo mafunzo ambayo tuna facilitate ili wayapate, na tungependa zaidi kuona wanapata haya mafunzo, ni eneo hili la sheria za uchaguzi, kwa sababu hizi sheria za uchaguzi watu wanakwenda kwenye vituo vya kupiga kura, na baada ya kupiga kura matarajio yao yote wanarudi kwenye vyombo vya habari kufahamu kinachoendelea. Kwa hiyo waandishi wa habari na wahariri wanapaswa kufahamu mchakato mzima, kuanzia elimu ya mpiga kura inavyotolewa, siku kabla, wakati na baada ya kupiga kura, taratibu zikoje, utaratibu na matokeo ya kutangaza matokeo, ni nani ana mamlaka ya kutangaza matokeo, ni nani hana mamlaka. Lakini pia hata wao itakumbukwa kwamba baadhi ya watu walikuwa wanasema idadi ya watu walioruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura vyombo vya habari havimo. Lakini kanuni ya 19 inaipa tume mamlaka ya kumruhusu mtu mwingine yeyote. Kwa maana hiyo hata vyombo vya habari kupitia kanuni hiyo vitapata ruhusa ya kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Lakini tunapaswa kufahamu hizi kanuni, tusije kuwa wenyewe ndo chanzo cha kuleta mtafaruku. Sisi tunapaswa kuwa kama marefali. Ndio sasa wakati wa kuchezesha mpira umekuja, kwamba kama msimamizi wa uchaguzi amebemenda zile kanuni, tuwe wa kwanza kusema kwamba amebemenda, na akibemenda katika eneo ambalo ni la penalty, basi ipigwe penalty. Lakini pia tukiona wapiga kura au viongozi wa vyama vya kisiasa wakitaka au wakileta matakwa au maombi ambayo yako nje ya matakwa ya kisheria, sisi waandishi wa habari tuwe wa kwanza kuwaeleza kwamba hiki mnachokidai si cha kisheria na hakitekelezeki. Kwa hiyo ni muhimu sana, na unaweza kukuta sisi tutakuwa kwenye nafasi kubwa zaidi ya mawasiliano, kwa maana sisi ni daraja kati ya wapiga kura, viongozi wa kisiasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mpaka mtu anakuja kuandikisha malalamiko yake kupeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kupeleka TAMISEMI kwa mfano uchaguzi wa serikali za mitaa, ni umbali mrefu zaidi. Lakini sehemu ya vyombo vya habari ni sehemu ambayo wengi wanakimbilia kutoa maelezo yao. Na hapa tunapokwenda kwenye uchaguzi, social media, mitandao ya kijamii, hebu wahakikishe kwamba taarifa ambazo watazipeleka wajiridhishe basi kwanza, kwa sababu hizi sheria na kanuni zipo pia kwenye mitandao, zipo kwenye mitandao, kwenye website ya TAMISEMI zipo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi sheria zipo, na hata kwenye Google sheria hizi zipo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amepata jambo lolote, liwe la malalamiko au la kuhusu utaratibu, kuna kanuni, miongozo na sheria, aliangalie. Kwa sababu ukipeleka jambo ambalo silo, kulisahihisha inakuwa kazi ngumu kidogo. Ukipeleka jambo ambalo ndilo, utakuwa umeepusha mikanganyiko ambayo itatokea au ingetokea, lakini unaizuia kwamba si ya lazima. Kwa hiyo hata Watanzania, pamoja na hamu kubwa tulionayo ya kuwa wa kwanza kupeleka taarifa, tuhakikishe zile taarifa tunajiridhisha ni za kweli, ni kwa mujibu wa sheria hizi taarifa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeliweka pamoja taifa letu, na hakuna kusema kwamba ni heshima au ni kitu cha kujivunia kwamba tuingie kwenye uchaguzi tutoke na makovu, tutoke tunavuja damu, tutoke hatuna meno. Tuna historia nzuri kama Tanzania, nchi zetu nchi yetu watu wengi wanaitamani na wanajivunia Tanzania jinsi inavyofanya. Wengi ukienda katika nchi mbalimbali wanataka wafanye kama Tanzania inavyofanya, lakini wanajiuliza tunapatiaje na wao wanafeli wapi? Sasa yapo maneno kwamba 2019 ulikuwa uchafuzi au kuwa uchaguzi. Hili nalo twende tumeliangalia.
Kwa sababu huwezi ukaandika kitu kama hufahamu kitu. Kwa hiyo mwandishi ndio mtu wa kwanza kufahamu kanuni zinasema nini, ili aweze kupeleka elimu nzuri sana kwa wananchi ambao wanamtazama yeye aweze kuwapa elimu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Na kama mwandishi atapotosha, ajue kabisa kwamba anaupotosha umma mzima. Hilo anapaswa alitambue wazi. Kwa hiyo cha msingi hapa na kuzingatia ni kuzifahamu, kuzitambua, kuzielewa na kuweza kuzitolea elimu kwa wananchi.
Wito wako sasa kwa wanahabari?
Wito wangu kwa wanahabari, waongeze bidii. Hizi kanuni wazichukue, wazisome, wazitafakari na wazichanganue na kuzipeleka kwa umma vile inavyotakiwa.
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa waandishi wa habari kufahamu kanuni za uchaguzi, kwa sababu waandishi wa habari wanafanya kazi ya kuelimisha jamii, na kama wana hilo jukumu la kuelimisha jamii, wanapaswa kwanza wao wajue kile ambacho wanapaswa kuelimisha. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwanza tunataka waandishi wa habari wenyewe ndio wawe na uelewa wa kutosha, ili wanapokwenda kuelimisha wahakikishe kile wanacholisha jamii ni cha uhakika, kwa sababu asilimia kubwa ya jamii yetu wanategemea vyombo vya habari, wapate elimu, wajifunze, waburudike huko. Kwa maana hiyo, bila kufahamu kanuni za uchaguzi tunapoelekea kwenye uchaguzi inakuwa haiwezi kusaidia. Kwa hiyo ili tuweze kusaidia jamii yetu iweze kushiriki vizuri kwa ufanisi kwenye uchaguzi, tunapoelekea kwenye uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu, tunapaswa kwanza waandishi wa habari sisi wenyewe tufahamu kwa ufasaha na kwa undani zaidi kuelekea kwenye uchaguzi huo.
Tunapoongelea uchaguzi, pengine ni muhimu kwanza kuongelea taifa, kwamba mataifa yote duniani hayajatokea tu. Mataifa yametokana na mambo mbalimbali ikiwemo kuwepo na mipaka ya kijiografia, lakini vile vile kuwepo na watu ambao ndio wanaunda taifa, na watu hao wanakuwa katika makundi mbalimbali. Wanakuwa makundi ya umri, makundi ya masuala ya elimu, wana elimu gani, wana utaalamu gani, lakini vile vile wapo wanawake na wanaume, na wapo pia wanatoka katika asili mbalimbali ikiwemo makabila na kadhalika. Sasa haya yote au hivi vitu vyote, watu na vitu, ndio vinaunda taifa. Sasa taifa hujengwa, taifa hutengenezwa, na kwa hiyo taifa halizaliwi tu kwa asili, kwa Kiingereza wanasema naturally. Badala yake taifa hujengwa. Na linajengwa vipi? Linajengwa kwa watu kuwa na shughuli mbalimbali, lakini vile vile watu kuwa na uongozi na sheria na kanuni. Na vivyo hivyo katika taratibu za kuwaongoza na taratibu za kuishi kwa utaratibu unaotakiwa, wanapaswa kuwachagua viongozi. Kwa hiyo ili taifa liweze kuendelea kuwa hai, taifa liweze kuwa linaendelea kuwa hai na kujiendesha, ikiwemo kuwepo na maendeleo ya watu, ikiwemo kuwepo na mabadiliko mbalimbali yanayoleta ustawi wa watu kiafya, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, ni lazima kuwepo na chaguzi. Sasa uchaguzi kwa mfano kwa sisi nchi yetu unafanyika kila baada ya muda fulani, na ni miaka 5 tunafahamu. Na kwa hiyo kwa mfano kwa mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwa kuwa sasa kila nchi lazima kuwepo na utaratibu wa kuwa na viongozi wanaotokana na watu. Viongozi hawa hawatoki sehemu, labda hawatoki mbinguni, wanatoka kwa watu hao hao. Na kwa hiyo ni muhimu sasa watu kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza watu wanachagua watu wanaowafahamu, ambao wana uwezo wa kuwaongoza, na watu ambao wanajua wataweza kushirikiana nao, watu ambao watasaidia katika kuleta maendeleo na ustawi wa nchi. Lakini uchaguzi ni muhimu pia kufanyika kwa sababu watu wanachagua Viongozi wao watakaowaongoza katika kuhakikisha kwamba nchi yetu au taifa linakuwa na amani, linakuwa na usalama na watu wanaishi kwa matamanio na matarajio wanayoyataka. Sasa ni jukumu la kila mwananchi kwa umri mbalimbali, kwa dini mbalimbali, kwa sehemu mbalimbali, kwa shughuli mbalimbali wanazofanya, kutumia fursa hii kufanya uchaguzi au kushiriki katika uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato. Uchaguzi haufanyiki kwamba ni siku moja. Uchaguzi ni mchakato, ikiwemo kuhakikisha kwanza watu wanashiriki kwenye uchaguzi wenyewe, lakini pia uchaguzi mchakato kwa sababu unachukua nafasi ya watu kujiandaa, kuweza kufanya upembuzi, kujua kwamba huyu na huyu wanatufaa. Lakini vile vile uchaguzi mchakato kwa sababu unakuwa unashirikisha watu katika kujadili changamoto zao, na ndio maana kwamba uchaguzi unafanyika kwa muda fulani, kwamba katika huo muda wanakuwa wanafahamu uchaguzi au uongozi uliopita na wao wenyewe wameshiriki vipi katika kuleta maendeleo na changamoto zimekuwa ni zipi, mafanikio yamekuwa ni yapi. Na kwa hiyo sasa katika huu mchakato wote ni muhimu kwenda pamoja kwamba kila mwananchi aweze kushiriki katika uchaguzi. Maana yake ni kuanzia sasa, na hata tunaweza tukasema ukiacha kwamba tangazo na serikali imetoa matangazo kuhusu uchaguzi, uchaguzi tunaambiwa unaanza pale unapoisha uchaguzi mwingine. Kwa hiyo tunaamini kwa muda huu wote kumekuwa na michakato mbalimbali na watu wanafanya maandalizi, ikiwemo kuwafahamu watu ambao wataweza kuwaongoza. Na kwa hiyo sasa ni jukumu la kila mtu katika nafasi yake, kwenye ofisi zao, kwenye shughuli zao, kujua kwamba viongozi na uchaguzi unafanyika katika hali ambayo inatarajiwa. Lakini vile vile ni muhimu kwamba yapo makundi maalum ambayo yanatakiwa pia tuyazingatie, kwa sababu yenyewe kwa mfano yanashiriki au yanafanya kazi kama daraja, na hii hususani kwa mfano wanahabari, vyombo vya habari, lakini vile vile zipo taasisi zisizo za kiserikali na makundi mbalimbali ambayo yana nafasi ya kutoa kwanza uelewa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kanuni na sheria zinafuatwa ili uchaguzi uweze kufanyika kwa hali inayotarajiwa.
Huu mwaka huu wa 2024 ni mwaka wangu wa 34 ndani ya Newsroom, na bado niko miaka michache kidogo kabla ya kufika 60 na kupumzika. Nimepata bahati ya kushuhudia chaguzi zote za vyama vingi tangu tulipoanza ile 93 uchaguzi wa kwahani. Kwa hiyo na kauzoefu kidogo kwenye pilikapilika za uchaguzi kwa Tanzania. Kiukweli sekta ya habari ni sekta muhimu mno kwa waandishi wa habari, wahariri wa habari na vyombo vya habari kuzijua kanuni za uchaguzi. Kanuni za uchaguzi kwa lugha ya Kiingereza ndio rules of the game, yani kanuni ambazo zinatawala mchezo wa uchaguzi. Mara nyingi tunasikia kelele, malalamiko, watu wananung'unika. Moja ya sababu kubwa zinavyofanya inakuwa hivyo ni kwamba elimu kwa umma kuhusiana na uchaguzi, kanuni, sheria, taratibu, watu hawazijui. Kwa hiyo kitendo cha waandishi wa habari, wahariri na vyombo vya habari kuzijua kanuni ni jambo la msingi mno, lakini lisiishie kwenye kuzijua kanuni, bali kwa maoni yangu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawajibika kuviwezesha vyombo vyote vya habari vya umma, yani zile public information channels zikiweko mainstream media, kuwa na uwezo, yani rasilimali fedha, kuwawezesha kutengeneza vipindi vya uelimishaji umma kuhusiana na kanuni za uchaguzi ili Watanzania waweze kuingia kwenye uchaguzi na kuchagua, uchaguzi wetu uwe huru na wa haki.
Tumalizie hapo.
Anasema kwamba taifa liweze kuendelea liwe hai ni lazima kuwe na chaguzi. Hayo ni maneno ya wahariri, lakini kuna baadhi hapa wamezungumza. Mmemsikia mwenyekiti wa jukwaa la wahariri Deodatus Balile akisema kwamba waandishi ni lazima wafahamu mchakato mzima wa elimu ya mpiga kura, ni jukumu lao, ili kwa sababu wao wanaaminika na wananchi, watakachokisema wananchi watakiamini. Lakini wapo wahariri wamezungumzia kwamba ni lazima waandishi wafahamu kanuni za utangazaji zinasemaje na taratibu nzima zote za kupiga kura. Nini maoni yako kuhusiana na kauli hizi za wahariri?
Kwanza mimi niwashukuru sana Channel 10 kwa kuandaa kipindi kama hiki, kwa sababu kipindi kama hiki kinatoa kama alam kwamba tunatakiwa tuzifahamu sheria na kanuni za uchaguzi tunapoelekea katika uchaguzi.
Ndio.
Na nani yenu inasema tufunge safari, eh?
Ndio, tufunge safari.
Kwa hiyo hapa inatualert kwamba kuna kitu muhimu sana ambacho vyombo vya utangazaji, vyombo vya habari vina sehemu ya kufanya, na visipofanya huu wajibu wao, wanaweza kulipeleka taifa mahali ambapo sipo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana, na sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tunasisitiza kama wahariri walivyosema, tuzisome kanuni, tuzisome sheria.
Ndio.
Kuna sheria, kuna kanuni, zote hizi tunasisitiza tuzisome. Elimu ni kitu muhimu sana ili tuweze kutendea haki vyama vya siasa vitakavyoenda kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Tusipofanya hivyo, basi hatutautendea haki umma au jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo elimu, wote wamesisitiza elimu ni kitu muhimu sana.
Ndio. Na mtazamaji, ni matumaini yangu sasa mmewasikia wahariri pamoja na waandishi wametoa maoni yao, uelewa wao, namna gani wamehamasishana ili kuhakikisha kwamba tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, basi wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari ni lazima watambue kanuni ili watakapotoa elimu kwa jamii, basi jamii iweze kuzingatia yale ya msingi katika kuelekea uchaguzi huo. Vile vile mmemsikia Mhandisi Andrew Kisaka ametoa pongezi hususan kwa Channel 10 kuhusiana na kuandaa kipindi hiki, lakini ametoa pongezi pia kwa wahariri pamoja na waandishi kutokana na ufahamu wao katika kushiriki kuelekea uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutawasikia wananchi katika mitandao ya kijamii wanasema nini sasa nao kuhusiana na kanuni za utangazaji kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Na mtazamaji wa Channel 10, hii ni Tufunge Safari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika nchini kote Novemba 27 mwaka huu wa 2024. Ni matumaini yangu sasa umewasikia wananchi kutoka katika mitandao ya kijamii wametoa maoni mbalimbali ya nini wanaelewa, uelewa wao kuhusiana na kanuni za utangazaji kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawashukuru sana. Lakini mpaka hapa hatuna la ziada, ila kabla hatujafunga kipindi chetu, narudi kwako Mhandisi Kisaka. Unatoa sasa wito gani kwa makundi mbalimbali ambayo Anashiriki katika uchaguzi. Tunaelewa kwamba kuna viongozi wa dini, kuna vyama vya siasa, kuna makundi ya wale watu wenye ulemavu, wanawake, vijana ambao ni wengi. Kuna vijana ambao hawatambui, yani hawajajiandikisha kutokana na umri wao, sasa wanatakiwa wajiandikishe, lakini namna gani nao watashiriki kikamilifu katika uchaguzi huo? Unatoa maoni gani kwa makundi yote hayo?
Ya, ninachoweza kusema kwa makundi haya ni kwamba yote yaendelee kufuatilia kwa karibu na kujielimisha kuhusu taratibu zote katika kuelekea uchaguzi wa vyama vya siasa hususan serikali za mitaa. Lakini ningependa vile vile kuambia kwamba mafundisho au elimu hii inayotolewa waizingatie sana. Kwa mfano sasa, Mamlaka ya Mawasiliano tunatoa mafundisho yanayohusu fake news.
Ndio.
Unawezaje kuangalia au kutambua kwamba hii habari sio habari halisia? Kama ulivyosema, teknolojia inakimbia na kuna watu wanatoa habari ambazo sizo, wanaziita fake news.
Inakimbia kwa kasi. Ndio.
Elimu hii tunaendelea kuitoa, waifuatilie kwa makini ili at least iwajengee uwezo wa kujua kwamba hii habari ndiyo na hii habari sio. Ya, lakini la mwisho kabisa, waandishi wa habari, watangazaji, tuendelee kujielimisha na kanuni hizi na sheria, kwa sababu sisi ni kiungo kikubwa sana kati ya watoa habari na wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo waendelee kujielimisha sheria na kanuni zilizopo ili uchaguzi wetu uweze kwenda salama.
Basi shukrani sana Mhandisi Andrew Kisaka, meneja huduma za utangazaji kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kwa kuwa nasi hapa studio katika kipindi cha Tufunge Safari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Mengi mhandisi amezungumza. Imani yangu wewe mwanahabari, wewe mhariri, wote kwa pamoja mmeelewa na mmejifunza. Kikubwa ni kuzingatia sasa tunapoelekea huko, basi waandishi wetu waweze kutambua hizi kanuni za utangazaji, kufuata taratibu, miiko na maadili, ili uchaguzi huu uwe kweli huru na wa haki. Lakini wewe mwananchi una wajibu wa kuhakikisha kwamba unashiriki katika uchaguzi huu. Wakati utakapofika, elimu itakapozidi kuendelea kutolewa, basi na wewe uwe tayari sasa kuja kuchagua kiongozi bora na si bora kiongozi. Basi hadi hapa sina la ziada. Hii ni Tufunge Safari, na kusihi mtazamaji, tukutane katika kipindi kijacho ili ujue nini tumekuandalia katika wakati huu tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu wa 2024. Mimi ni Esther Amandus Zelamola. Asante sana na tukutane katika kipindi kijacho. Bye.
Asante. Shukrani.
Asante sana.
Yeah.